Na mbali nao ni kwamba maafisa wa polisi kutoka Gatundu Kaskazini kwa wiki ya pili sasa wanatafuta magenge ya vijana ambao wamekuwa wakiiba mifugo na kuuza nyama hizo katika maeneo ya Gatunyu na Mangu, kaunti ya Kiambu.
Na wenyeji wamepoteza zaidi ya mifugo 20 katika visa ambavyo wanasema vimekuwa vikiendelea bila ya wao kupata usaidizi wowote kutoka kwa maafisa wa usalama.
Na mwanahabari wetu Gatete Njoroge ametuandalia taarifa hiyo.
Wenyeji wa maeneo ya Gatunyu na Mangu wakituelekeza katika maboma kadhaa yaliyoathirika. Monica Wanjiku ni miongoni mwa waathiriwa wa hivi punde. Matukio ya hivi majuzi ni kama ndoto kwake, kwani nguruwe wake wanne na ambao alitaraji wangezaa watoto waliibiwa na kuchinjwa na kundi la vijana wanaoendeleza uhalifu eneo hili.
Sasa hiyo asubuhi tuliamka kupatia nguruwe chakula, tukafungua pale, tukileta chakula tukakuta hakuna nguruwe. Nikaambia kijana angalie huko chini au zimetoka zimeenda huko, akasema hakuna. Sasa tukirudi hapa tuliona wamefuja hapa, wakatoa makufuli, walitokea hii mlango ya nyumba.
Wanjiku akitueleza kuwa hali hii imewaacha wenyeji na hofu, kwani kila aliye na mifugo hajui ni lini atakumbana na hasara hii.
Mama mwingine pale walichinja mbuzi zake, kuna mwingine walichinja ng'ombe zake tatu, na tena kuna mwingine anaitwa Wagithongo walichinja mbuzi yake tatu. Sasa mwisho ni hapa.
Esther Wambui mwenye umri wa miaka 93 amebaki bila chochote cha kutegemea baada ya kundi hilo la wahalifu kuiba ng'ombe wake watatu ambao walikuwa wakikamuliwa na maziwa kuuzwa ili kumwezesha kukimu mahitaji yake. Wezi hao wakidaiwa kuwaiba mifugo hao na kuwaua karibu na mito kabla ya kuuza nyama.
Tumekuwa tukiripoti katika stesheni za hapa kwetu, that is Kamwangi na Mwea Police Post, na kwa muda hatujapata usaidizi kamili kutoka kwa wao.
Officers wako kwa ground. Tumeweza kuhimiza maneno ya Pits and Patrol. Kila jioni tunatoka nje.
Kwa sasa wenyeji wakitaka usalama kuimarishwa, kwani wahalifu wamekuwa wakiharibu taa ambazo zilikuwa zimeleta matumaini kwamba hali ya kawaida imerejea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,